Mpira wa miguu, pia soka au kandanda, ni mchezo unaochezwa na jumla ya wachezaji 22 katika timu mbili, kila timu ikiwa na wachezaji 11. Lengo hasa la mchezo huo ni wachezaji kumiliki mpira kwa kutumia miguu na kufunga goli, yaani kuingiza mpira katika wavu wa wapinzani mara nyingi zaidi.
Wesu ame nafasi Nyange amemaliza muda wa mwisho, muda wa majeruhi. Nyange hakika mkongwe mkongwe Nyange Othman Denge. Suleiman Ame Wesu, tazama aliweka kwenye njia, concentration na umakini.
Matumizi ya mikono ni marufuku isipokuwa kwa mlinda mlango katika eneo maalumu na wakati wa urushaji wa mpira baada ya kutoka nje ya uwanja. Nikukaribishe mtazamaji katika makala hii inayoangazia mpira wa miguu wa watu wenye ulemavu wa mguu mmoja na mkono mmoja, maarufu kama amputee. Ninayekusimulia makala hii ni mimi Amur Khamis. Kutokana na mabadiliko ya kila siku ya kimaendeleo na ushirikishwaji wa kila aina ya makundi, kumeibuka kwa mpira wa ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu ambao kwa kimombo unajulikana kama amputee. Ni mchezo wa mpira wa watu wenye ulemavu unaochezwa na wachezaji 7 kwa kila timu, wachezaji 6 na golikipa mmoja. Sifa za wachezaji wa mpira huo ni lazima uwe na upungufu wa kiungo. Kwa wachezaji wa ndani ni lazima awe na upungufu wa mguu mmoja, huku kwa upande wa goalkeeper ni lazima awe na upungufu wa kiungo cha juu, yani mkono mmoja. Ili kupata uwiano wa kimwili, yani balance, wachezaji hutumia magongo ambayo kwa kitaalamu huitwa crutch na kuchezwa bila ya kiungo bandia. Zanzibar kama zilivyo nchi nyingine katika dunia, nayo imewashirikisha watu wenye ulemavu katika kila nyanja, ikiwemo uanzishaji wa timu za mpira wa watu wenye ulemavu kuona nao wanajumuika.
Huu mchezo kwa hapa Zanzibar ndio kwanza tunauanzisha. Haidhuru, kwa mara ya kwanza tulishiriki katika mashindano ya Afrika Mashariki na Kati ambayo yamefanyika nchini Dar es Salaam na tukapata nafasi ya kutolewa katika nusu finali katika mashindano hayo. Lakini kiutaratibu kwamba huu mchezo sasa unataka usajiliwe hapa Zanzibar, na taratibu za kusajili mchezo huu ni lazima ipatikane katiba ya huu mchezo ili kuweza kusimama na kutambulikana ndani ya serikali. Isitoshe, hivi sasa hivi huu mchezo umo ndani ya chama cha michezo kwa watu wenye ulemavu wa viungo. Sasa kutokana na taratibu za WAF, World Amputee Football Federation, unatakiwa huu mchezo utoke ndani ya chama cha michezo kwa watu wenye ulemavu wa viungo, unatakiwa uwe unajitegemea. Kutokana na semina ambayo tumeifanya Dar es Salaam kuhakikisha kwamba Zanzibar sasa inapewa wanachama wa CECAF kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Tumepewa wanachama wa muda wa nchi za Afrika Mashariki na Kati kwa huu mchezo mpaka hapo itakapopatikana katiba kamili ya shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu wa mguu mmoja na mkono mmoja Zanzibar.
Watu wenye ulemavu wamekuwa wakishirikishwa katika mchezo huo kwa nia ya kuona nao wanaonyesha uwezo walionao na vipaji vyao. Kama hapa baadhi ya wachezaji wa timu ya Amputee Zanzibar wakijumuika kwa pamoja katika uwanja wa Amani kwa ajili ya mazoezi ya kila siku.
Na kuja kwangu hapa naona kama mwaka jana kulikuwa kuna mashindano Dar es Salaam, tukafanya usajili hapa Zanzibar, tukapata kwenda kushiriki kule mashindano ya East Africa ya AFCON wa mpira wa amputee. Tukisema mpira wa amputee ni mpira unaochezwa kwa mguu mmoja, wachezaji wanakuwa, timu hiyo inakuwa na wachezaji 6 na kipa anakuwa na mkono mmoja na miguu miwili.
Mimi sababu kubwa za kuingia kwenye mchezo huu kwa watu wenye ulemavu, nilimkuta kuna jamaa anaitwa Kocha Jangalo, akanishawishi, akaniambia bwana, twende ukaone vijana wanavyokuwa wanafanya mazoezi. Nikaja hapa kwa bahati nikawaona vijana wanafanya mazoezi. Fanya mazoezi ile siku ya kwanza nikasema hata na mie nataka niangalie ni kweli nitaweza. Nikakaa siku hiyo nikaomba viatu, nikaletewa viatu, nikaanza mazoezi siku ya mwanzo. Wafanya mazoezi hata imefika time nikajikuta niko smart tofauti na nilivyofikiria. Kwa sababu nilivyofikiria mimi ni goalkeeper.
Kwa nilivyofikiria nilijiona kama nitakuwa mpweke au nilijihisi kama nitakuwa ni mambo gani, mbona kipa inavyotakikana kipa ina mikono miwili. Lakini nashukuru Mungu kipa na mkono mmoja, lakini nachukua mpira na hawezi kuamini ninavyokuwa nachukua mpira.
Changamoto hivi hivi kwa wenzangu, e bwana, njoo tushiriki kwenye mchezo huu. Na nilipoona kwamba mimi kumbe na sisi tunacheza mpira, na mimi nikaja moja kwa moja kushiriki mchezo huu.
Mwalimu wa timu ya Amputee Zanzibar Ali Saif Juma, anayewafunza mbinu na namna wachezaji wa mpira huo, amesema kwa upungufu walionao watu wenye ulemavu Zanzibar, hasa katika siku za wiki, inayoiwa vigumu kupata muungano mzuri wa wachezaji.
Sema tu kwa upungufu wetu kuwapata wachezaji, ndio maana unakuta hapa labda hizi siku za kawaida ambazo siku za kazi inaweza wakaja wachezaji wanne, watatu au wawili, kwa sababu wengine ni walimu wanasomesha na kuna wengine ni wanafunzi, na halafu vile vile wanakaa mbali. Changamoto kubwa kwa ufundishaji, kwa sababu unawafundisha haitimii timu kwa zile siku ambazo zile siku za kazi, lakini afadhali kidogo siku ambazo zile za weekend kama Jumamosi na Jumapili, wale wanafunzi wanakuwa hawaendi skuli na walimu hawaendi kusomesha, ndo angalau kidogo hapa tunapata kama timu mbili.
Katibu wa chama cha mpira kwa watu wenye ulemavu Zanzibar SACH, Hada Khatib Simai, anasema wachezaji wamekuwa wakivunjika moyo kutokana na ahadi wanazopewa kila mara na viongozi katika kuendeleza vipaji vyao.
Kwanza wachezaji wenyewe wanavunjika moyo wakati tunapoenda kwenye makongamano, wakati tunapoenda kwenye mihadhara tofauti tofauti, au wakati mwingine tunaandaa sherehe. Tukishaandaa sherehe yetu ile, viongozi wanasimama wanasema, kutokana na sherehe hii au kutokana na hivi tunakuahidi mtapewa hichi na hichi na hichi na hichi na hichi, lakini zile ahadi zinakuwa zinaishia kwenye majukwaa. Sasa hiyo ni changamoto kubwa.
Huku vifaa ambavyo wachezaji wa mpira huo hutumia ikiwemo fumbo maalum ambapo ndiyo kiungo cha uchezaji wa mpira huo ikiwa ni kikwazo kutokana na upungufu wa vifaa walivyonavyo.
Wachezaji mara nyingi unakuwa viatu ukosefu, hatuna viatu. Ukija jezi tuko pungufu. Tukija kuhusu habari ya limezungumzwa habari ya usafiri, hiyo vile vile ni changamoto kubwa kuhusu watu wenye ulemavu, ndio linalo wasitisha kufika mazoezini, kwa sababu kuna watu wanatoka Nungwi, kuna watu wanatoka Michamvi.
Wachezaji nao wakasema licha ya juhudi walizonazo, uungwaji mkono bado ni mdogo kwao, huku baadhi ya watu wenye ulemavu wakiona haya kujumuika na timu kama hizo.
Hana kitu ambacho anajishughulisha nacho, lakini na haya mazoezi anayataka, lakini anakuwa yuko chini, anataka sana kuja hapa, lakini hata hivyo wakija hapa hiyo siku ambayo wakibahatika, tukiuliza nini tatizo, anaambia mimi nauli nataka sana nije, lakini nauli, cha kwanza nauli, halafu chengine vifaa. Vifaa hatuna. Sasa hivi changu kimeshabomoka, shenda kuchukua nyingine mpya hii kule ofisini, na zikimalizike.
Mipira watusaidie, viatu serikali tunaiomba. Vile vile watusaidie kwamba mtu anapokuwa anapanda kwenye gari mlemavu, watusaidie kwamba wao waje na vitambulisho vyao, watuletee vitambulisho, kwa sababu mlemavu anapokuwa anakuja zake mazoezi, kuna wachezaji wako mbali, kuna wachezaji wako Kiboje, kuna wachezaji wako Mangapwani, kuna wachezaji wako Chuini, kuna wachezaji wako Dunga. Kwa hiyo ina maana watakapopanda kwenye daladala inakuwa mtu kwa kumchukua bure hachukuliwi. Kwa hiyo tunaomba tuletewe vitambulisho maalumu vya watu wenye ulemavu wanapokwenda mazoezi.
Safari hiyo ikatufikisha kwa mrajisi wa Baraza la Michezo, ofisi ya mrajisi wa vyama vya michezo Zanzibar, Abubakar Lunda, kujua taasisi hiyo inafahamu mchezo huo wa watu wenye ulemavu.
Baraza la Michezo kupitia ofisi ya mrajisi tuna idadi ya vyama 39 ambavyo vimekuwa registered, yani ambavyo tumevisajili tokea mwaka 1985, ambapo mfumo rasmi ukisoma historia ya vyama vya michezo na michezo Zanzibar ndipo ulipoanza kurasimishwa, kuundwa taasisi hii ya kusajili hivi vyama vya michezo. Kwa hiyo katika kusajili hivi vyama vya michezo Jambo la kufurahisha na zuri zaidi kwetu ni kwamba moja kati ya vyama hivyo kiko chama kimoja cha watu wenye ulemavu wa usikivu, lakini pia tuko katika hatua za kumalizia kusajili chama cha mpira wa miguu cha watu wenye ulemavu wa mkono mmoja ama wana mguu mmoja, na hichi chama kwa jina kinaitwa Amputee.
Huku mwenyekiti akidai kuwa watu wenye ulemavu wamehamasika, changamoto kubwa ikiwa ni nauli za kila siku kutoka katika maeneo waliopo hadi kufika katika eneo ambalo wao wamechagua kufanya mazoezi yao.
Watu wenye ulemavu wamehamasika kiuzuri sana, lakini kuna changamoto ambayo inatufanya kwamba kidogo hii michezo inakuwa ina lose. Na hii inatokana na watu wenyewe, watu wenye ulemavu ambao wako wilayani, wako mbali na hapa ambapo tunafanyia mazoezi, na hii inatokana kutokana na nauli za kila siku hawezi kumudu. Kwa hiyo nadhani tumezungumza na katibu mkuu wa wizara, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, waweze kufanya utaratibu angalau kwamba kupeleka kwa idara zinazohusika kwamba watu wenye ulemavu waweze kupatiwa vipande maalum na kuingia katika daladala bila ya malipo. Naamini kwamba serikali hili wamelichukua na wametuahidi kwamba tayari utaratibu utaanza na baadaye watapeleka sehemu ambazo tutahusika na kupatiwa watu wenye ulemavu. Sio lazima wao wanaocheza mpira tu, watu wenye ulemavu kwa jumla, ili kupata nafasi kwamba angalau kuendesha maisha yao mbele.
Hapa mwalimu wa mchezo huo akatambia mbinu za uchezaji wa mchezo huo ni sawa na kwa watu wengine, licha ya sheria zake kubadilika kidogo, na hudai hamasa imekuwa kwa watu wenye ulemavu kushiriki baada ya kuona baadhi ya watu wenye ulemavu wamejitokeza na kuamua kushiriki katika mchezo huo.
Hali ya ufundishaji ni ile ile ya kawaida ya kufundisha kama mpira mwingine, lakini kuna sheria tu kidogo ambazo zilizotofautiana kwenye mpira wa kawaida, watu wenye miguu yao ya kawaida na nini, na huku ya mguu mmoja kuna vitu tu kidogo vimebadilika, lakini mafunzo ndio ni yale yale. Mambo madogo tu yamebadilika.
Kutokana na changamoto walizonazo, mrajisi akaahidi kukisajili chama hicho na kuhamasisha watu wenye ulemavu kuona nao wanashiriki kwa wingi, huku chama hicho kikiwa bado hakijatimiza masharti ya ndani kutokana na changamoto walizonazo sasa.
Katika kusajili hivi vyama tuna utaratibu ambao unaelekeza kikanuni. Ukisoma kanuni za mwaka 2014 zinaelekeza ili usajili chama cha mchezo wote. Tuna wilaya 11, kwenye wilaya zetu 11 kila wilaya moja iwe na timu zisizopungua 10 za mchezo husika. Kwa hiyo kwenye hilo sharti la kwamba kila wilaya kuwe na timu 10, sasa tunacho chama au tunavyo vyama ambavyo havina uwezo kitaswira na kiuhalisia ya kukamilisha kuwa na timu 10 katika kila wilaya. Lakini pia hata huu mchezo ambao tunakwenda kusajili nao unaingia kwenye engo hiyo ya kwamba si rahisi sana kupata kila wilaya watu timu isiyopungua kwa mfano watu 15 ambao wana ulemavu wa mguu mmoja au mkono mmoja, ni ngumu sana. Kwa hiyo kwa kile kile ambacho sote tunaelewa serikali, lakini pamoja na maazimio ya kimataifa yanaonesha na yanafanya jitihada tofauti tofauti kuhakikisha tunawapa support, lakini pia tunawatia moyo watu wenye ulemavu kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kijamii, lakini pamoja na za kiuchumi. Halikadhalika na sisi kwenye michezo tumetoa hiyo kipaumbele kwamba mchezo huu au hawa watu wenye ulemavu chama chao hichi hata kama hakijatimiza timu 10 kila wilaya, tutakisajili, alafu kupitia timu hizo chache ambazo wanazo tutatengeneza program sasa za kuhamasisha kama wapo watu wenye ulemavu at least ziongezeke.
Familia zikatakiwa kuona wanaunga mkono vipaji na vipawa vya watoto wao wenye ulemavu, kuona wanashiriki na wanaonesha uwezo walionao.
Mimi ushauri wangu katika jamii au katika familia, mtu yoyote ambaye ana mtoto au ana jamaa ambaye ni mlemavu, basi tunaomba wawahamasishe waje kujiunga hapa, na kujiunga yenyewe tunajiunga bure. Mtu anakuja hapa, anapokelewa, anaulizwa anakotoka na nini, alafu kisha tunakuwa nao pamoja.
Hapa wakatoa rai wachezaji kwa watu wengine wenye ulemavu kushiriki nao katika timu za watu wenye ulemavu.
Katika vyombo vya habari, haswa katika vyombo vya habari, kama huu mchezo uonyeshwe mativini, unajua watu wengine mpaka waone tivini, lakini vile vile na walemavu waje tena wawepo, yani tena wawepo haswa tunawataka.
Wasijione kama wametengwa, amemsha kwa mlemavu, mengine pale mimi nitachekwa, kwa sababu wewe umeumbwa na yule naye pia akaumbwa. Kuna msemo unasema kama hujafa hujaumbika. Unaona? Kwa pengine na wewe unaweza kuwa mlemavu mtarajiwa, tunakuja kuhitaji hapa amputee.
Itasaidia kwa sababu ina maana inakuwa kama kuna mashindano pengine au uwanja wa Amani leo inacheza pengine timu ya Amani, tuseme Salani inacheza timu ya Amani na timu pengine ya Mangapwani. Ina maana uongo mbaya, ina maana watu watakapokuja mule tayari watu watapata changamoto. Na vile vile tunawaomba wazee, sio watu wache mkono au sio watu weke nyuma. Waje wazee wanapokuwa wanasikia bwana kuna mazoezi, waje mazoezi, waje watuangalie. Usharifahamu, wasituache mkono. Nao viongozi tunawaomba na wao waje.
Na watu wengine wowote, tupendeni michezo, manake michezo ndio itotuweka sawa sisi walemavu.
Na hapa wakaomba serikali na asasi zinazoanzisha mashindano kuona watu wenye ulemavu wanashiriki katika kila mashindano wanayoanzisha nchini.
Tuseme kuna michezo mingine, tuseme kama hapa sasa hivi watu wengi wanakuja wanaanzisha marathon. Kwa hiyo tunaomba au waanzishaji wa marathon wanapokuja hapa Zanzibar, wanapotaka kuanzisha hii marathon, wasiangalie tu kama watu ambao walikuwa wazima tu, na hata watu walikuwa wenye ulemavu wanashiriki kilomita 5, kilomita 3. Sawa. Kwa hiyo watakapokuja kuanzisha hizi mbio za marathon, basi wajue kuna wachezaji wengine wapo wa Paralympic. Kwa hiyo hizo kilomita nyingine watakazozipanga wakija hapa wajumuishe wote kwa pamoja, kwa bwana na watu wenye ulemavu, na wao wanataka kukimbia ili wapate kufarajika, kwa sababu ukifanya tu watu waliokuwa wazima na watu wenye ulemavu wapo, mimi ninachoomba au wadau watakapokuja kuanzisha hizi mbio, basi wasiwaone tu watu waliokuwa wazima na watu wenye ulemavu wawaone, kwa sababu wapo na wanafanya mazoezi. Sasa ili apate kufanikiwa na yeye, ukimuingiza kwenye mashindano kama yale, akipata chochote kizawadi anachokipata, basi yeye anafarijika, na yule aliyokuwa nyumbani alokaa, basi anasema basi na mimi safari nyingine niingie nipate kucheza.
Kuna vifaa ambavyo wachezaji wa michezo ya watu wenye ulemavu wanaoshiriki katika michezo wanavihitaji, ikiwemo viatu maalum, fimbo ambazo ndizo zinawapa uwezo wa kucheza mchezo huo.
Kwa vifaa anavyotakiwa apate mchezaji, wa kwanza ni viatu, wa pili ni nini zile fimbo nyeupe zile kuchezea, la tatu ni nauli. Hiyo ndio tatizo kubwa, ndio linalokwaza. Saizi vifaa tulionavyo ni vidogo sana, maanake kama watakuja watu timu mbili tatu kuweza kushiriki, basi kidogo inakuwa ni kikwazo. Hatujui tatu tufanye nini. Idara watu mambo ya michezo, tunaomba viongozi kuanza wabunge, wawakilishi pamoja na wadau wengine waweza kusapoti huu mchezo hapa Zanzibar. Na tunamuomba Mheshimiwa Rais Alhaji Hussein Mwinyi atupe sapota ya nguvu na kuweza kushiriki katika huu mchezo.
Nikushukuru kwa kufuatilia makala hii juu ya watu wenye ulemavu na mpira wa miguu maarufu kama amputee. Niliyekusimulia makala hii ni mimi Amur Khamis.